Bosi, si wamekuja? Wako kula wanaongea na baba yako. Jamani, kuangalia walivyopauka. Yule mwenye kibindankoi, yani kitako cha bunduki, ukimwona alivyo amepungua eti, kumbe kukosa kazi. Jamani, hii kampuni ya Bwana Isaac inawapatia watu maisha, alafu watu wanaleta viburi kazini. Yaani bosi wangu wauishi miaka 1000 kwa namna ambavyo unajua kulea watu. Ukiwaona watu wawili utasema wajipakagi mafuta wanazalisha unga.
Unategemea ni nani ambaye anaweza kuwalipa vizuri kama nilivyokuwa nawalipa mimi? Unajua mtu analeta jeuri pale ambapo anapokuwa na kazi, lakini anapoipoteza ile kazi na hana sehemu nyingine ya kuweza kufanya kazi, ndipo anakumbuka pale aliponyea kwamba anapahitaji. Ninachotaka ni wewe kuendelea kuwafuatilia. Na wamevaaje? Wamevaa kwa kupendeza kama mimi ninavyopendeza? Na je, wananukia kama ninavyonukia ama ndo kama walivyopauka kama ulivyosema?
Hata kwenye kunukia bosi, yaani wanatumia zile perfume zitakuwa za bei rahisi, maanake wananukia mpaka nyuki wenyewe wanataka kuingia huko ofisini. Wacha yote, yaani ukimwangalia huyo Cheryl ndo kapauka, akijikuna anatoka unga na kuambia yuko katika shirika la kuzalisha unga mwilini mwake. Bosi wangu, wewe ni mrembo, unaweza kufanana na vinguchiro vinyananyiro vitakataka kama vile wawezi. Yaani wewe kwa uzuri uliokuwa nao, yaani sijui ni malaika wapi ufananishwe naye.
Ninachotaka wanapoondoka uniite nije niwaone, niwapatie maneno yao ambayo yatakaa katika maisha yao siku zote. Mimi ni bosi, sijaribiwi, na mimi nina pesa, hata kama ni baba yangu amezitafuta, lakini ni za nani? Ni za kwetu sisi kama familia. Na wao maisha yao yameishia wapi? Viburi vimewalipa nini? Nitawahangaisha kama walivyohangaisha familia yetu. Tafadhali, wakiwa wanatoka tu nipigie simu nitoke nje.
Usijali bosi, bosi wangu, bosi hilo limekwisha. Yaani hata ukitaka na kigoma tuweze kukipiga, yaani tutakipiga na kuwasuta tutawasuta. Ya, yaani kumbe amekuongesha bosi wangu, na mimi sijui, mimi ni kibaraka wako, niko tayari kukutumikia maisha yangu yote.
Sasa nikuulize, mbona hawa wateja mafaili yao hayaeleweki eleweki? Kwani huyu Ramlitha alikuwa anafanya kazi gani hapa? Kwa sababu nimejaribu kuweza kuangalia jinsi ambavyo nitakavyoipangilia hii kazi, inaonekana kabisa inabidi niweze kuvuruga kila kitu na kuja na mpangilio maalum. Nyinyi mnasema ni watu wa project, lakini hata hizo project zenyewe mnavyoziandika ni vitu ambavyo havieleweki. Ni nani ambaye aliwapatia kazi nyinyi? Unajua, ni kuna wakati mwingine anajiuliza ni watu wenye akili timamu ama mimi ndo sielewi.
Unajua mtu akikuangalia anaweza kafikiri kwamba vitu unavyoongea ni vitu vya maana. Yaani wewe unaweza kujifananisha na Ramlitha. Ndiyo, hata kama alikuwa mpenzi wako, unaweza kujifananisha naye. Yule msichana IQ yake ni kubwa, anaelewa ni kitu gani anachokifanya, na wewe huelewi kwa sababu ni mbumbumbu. Hata yawezekana hizo project zenyewe hujazisoma na hujazielewa. Sasa wewe bwana ambaye unataka kupanga mikakati yako, unakuja na mikakati mipya. Panga mikakati, nenda bosi si yuko, mpelekee bosi file kama hajakung'ata hayo masikio.
Alafu wewe jamaa unanichukulia mimi kama mnazo, alafu mimi sipendi. Mimi nakwambia kitu kilichoko hapa, kwa sababu nimepitia yale mafaili yote, nimeona kuna vitu ambavyo havikupaswa kuweza kuwepo pale. Unawezaje kwenda kupresent kazi kama ile? Si utaonekana mjinga? Na ndio maana kumbe nyinyi mmekuwa mkiteteana hivi, mnataka muendeleze hiki kitengo cha uhalifu kati yako wewe na Ramlitha, mkiwa pamoja muweze kufichiana madhaifu yenu, lakini mimi nawaambia nitauaumbua, na mimi ndiye nitakuwa mkubwa katika kitengo hiki.
Sawa bwana mkubwa, angalia usiwe kitengo cha watu ambao wamekosa kazi, kitengo cha vimaka. Kichwa ndicho kinachokuita kwa sababu kunajua kichwani kwako umebeba kichwa basi, na huko kichwani hamna akili kabisa. Naelewa. Sasa wewe unataka kujionyesha kwamba wewe ni the best, unataka kutuongoza. Sawa kiongozi, nenda kafanye kazi yako. Umekuja hapa kunifuata kuweza kunieleza ili nisaidie nini mimi? Niache mimi nifanye kazi yangu bwana. Kila mtu anakwenda kwa bosi peke yake na faili lake na anaenda kufanya presentation ile inayomhusu.
Jose, kuna kitu kimoja nataka ukifanye. Mwanangu, nataka unionyeshe mahali ambapo anakaa Ramlitha na Cheryl, kwa sababu ni lazima niweze kwenda kuwaona. Ni lazima nikawaulize, hawawezi kutusumbua huku nyumbani, tukakaa matumbo yetu hata hayawezi kutulia, hatuwezi kula hata chakula kikatumbukia tumboni tukiwa tunawawaza wao. Nataka niweze kuongea nao kama mzazi ambaye amekaa nao akawalea na kuwapa kila kitu wanachokitaka hapa nyumbani. Hakuna hata siku moja Wamekosa chakula cha kula.
Bi mkubwa, huko unakoelekea huko ni utakwenda kuharibu mambo. Wewe umesikia Sheryl amemwekea baba kibango cha kushindwa baba kuweza kwenda hata kukutana naye, ni mpaka yeye atake. Anaweza kumshtaki baba. Iwapo chochote kikimtokea baba atakuwepo kwenye matatizo. Na bi mkubwa, wewe unataka kujiingiza kwenye matatizo? Hapana bwana, mimi mwenyewe siwezi tena kwenda. Nilienda mara ya kwanza nimekosa nilichokitafuta, basi tukae hapo tusubirie mpango mwingine wa namna gani tunaweza kupata hizi taarifa.
Sijakwambia wewe Jose uende. Mimi utanipeleka ama kunionyesha ama kunielekeza ni wapi wanapokaa. Mimi nitakwenda kuongea nao, na kama kutatokea matatizo ni mimi nitayabeba, mama yako na sio baba yako. Siwezi kukaa hapa hivi. Unajua baba yako ni kiasi gani ambavyo anavyonigombeza kuhusiana na hizo taarifa kuweza kupotea, hizo document. Nimekaa sina amani, nalala usiku jicho moja liko wazi, usingizi siwezi kupata. Ni kwa sababu gani? Kwa nini? Hapana, ni lazima niende nikazungumze nao.
Haya mama, kukuagizia tu, mimi hata sina shida, lakini kesho na kesho kutwa usije ukaniingiza mimi katika hicho unachotaka kukifanya. Najaribu kuweza kukulinda, lakini mama yangu wewe, hata mtu akikwambia kitu sio rahisi kuweza kumsikiliza. Nitakaa hapa nikiwa naimba wimbo wa taifa na hautonisikia pia. Kwa hiyo mama, usijali, kuwa mvumilivu. Mimi nitakupeleka, nitakuonyesha nyumba, utakwenda, lakini tafadhali usituingize katika matatizo.
Alafu wewe badala ya kunisaidia hapa kibandani hata kuweza kuuza nyanya ukauza vitunguu, mimi nikatafuta na pesa nyingine. Una kazi ya kukaa na kutembea tu huku mtaani. Huku mtaani wewe wanakusaidia nini? Eti nikuulize wewe. Alafu kesho na kesho kutwa utakuja kusema huna pesa mfukoni niweze kukupatia pesa, wakati hata kunisaidia kwenyewe huwezi. Sio kwamba nakugombeza, nakwambia kile kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Sijisikia amani kabisa. Huna chochote unachonisaidia.
Kwa hiyo Kiriki, unataka kunigeuza mimi kama mwanamke? Unataka kunigeuza mimi kama mwanamke? Yani unataka kunikalia kitako pupu niweze kukaa chini na kudidimia? Watu wanavyonisema huko kwamba mimi nimekaliwa na mwanamke, siwezi kutoa maamuzi ya kwangu peke yangu. Kumbe wewe unafurahia hivyo. Mimi nije nikae niuze nyanya. Sasa Kiriki, hiyo si biashara ambayo umeianzisha wewe mwenyewe ukasema kwamba unataka kuangalia hata tone la faida linatokea wapi. Leo unataka mimi madani nikae chini nianze kuuza nyanya.
Utakufa mdomo wazi wewe. Huwezi kunisaidia mimi kuuza nyanya. Sasa nyanya zina jinsia. Ulishawahi kusikia nyanya ya kiume au ya kike? Madani, usitake kuniletea mchezo tena hapa nyumbani, tutaanza kukosana. Kama unashindwa kunisaidia mimi, tambua huko mtaani unakokwenda kuzunguka ndipo utakapokula. Nashukuru sasa hivi hunywi pombe, hatuwezi kusumbuana, lakini nataka mtu ambaye anaweza kunisaidia ili tuweze kutafuta hapa na pale.
Yaani nikiendelea kunyamaza Kiriki, unaendelea kunikosea adabu. Sasa kwa nini usipike? Haya mama, mimi nitauza nyanya. Ukitaka hata nioteshe vitunguu katika kichwa changu, watu waseme umenipiga kibondia, mimi niko tayari, kwa sababu huko mtaani sitaki kutembea. Nimekuwa mtoto mdogo sasa, ninafungiwa ndani, nimekuwa ni kama paka wa maziwa sasa, nasubiri niweze kupewa maziwa. Siwezi kuachiwa uhuru wangu, ninatishiwa maisha kwamba hata chakula siwezi kupewa. Ndio.
Wewe unatembea kwa faida, unafikiri ningekuwa naleta mdomo naanza kuongea na wewe? Unatembea hakuna faida yoyote. Tutasaidiana hapa nyumbani kama kila mtu anataka kula. Nimemaliza. Mimi nadhani hakuna kitu ambacho unachotaka kuniambia cha msingi, na kama ni hayo ambayo umeniitia mimi, wacha nikwambie, siko tayari Isaac. Hii kesi ni lazima iweze kusimamiwa mahakamani, na kama unafikiri kwamba utaendelea kunipotezea muda ili kesi hii isiweze kunguruma mahakamani, itafika mwisho na mimi nitachukua hivyo vitu zaidi ya kile ambacho ninachotaka kuchukua, kwa sababu hapa nilitaka kuchukua nusu ya vitu vya baba yangu, lakini naona unataka nichukue mpaka faida ulioitengeneza.
Kwa hiyo Sheryl, unanitishia mimi kaka yako? Unataka kuchukua jasho ambalo mimi nimelitengeneza? Unafikiri kwamba unaweza kukaa kwa amani? Unafikiri kwamba mimi naweza kukuachia? Hayo ni maisha yangu ambayo nimewekeza katika hivi vitu ambavyo unaniona navyo. Ile pesa ya baba ilikuwa na thamani gani? Ingeweza kujizalisha yenyewe. Sikiliza nikwambie, msichana mdogo, chukua pesa ninayokupatia milioni 10, naenda kaendeleza maisha yako. Nipe dokumenti zangu.
Kwa hiyo unaniona mimi kama mpumbavu. Iwapo ungeweza kunipatia pesa zangu kwa kipindi kile, Ukaacha kuuza nyumba ambayo tulikuwa nayo ya familia nikaweza kukaa huko, labda leo hii haya matatizo yasingekupata. Nyumba ulichukua pesa yote, hukunipatia hata senti 5. Hata kunisomesha ulishindwa. Nimesomeshwa na mfadhili ambaye nilipatiwa shuleni. Wewe ulikuwepo wapi kaka yangu, ukifurahia maisha na familia yako? Sasa nataka kiasi cha shilingi milioni 300.
Milioni 300? We milioni 300 naijua, ufanyie nini? Milioni 300 utakutana nayo wapi? Unataka nikupe mali zangu zote? Milioni 300?
Nadhani hunielewi wewe mzee. Sasa sikiliza nikwambie, tutakutana mahakamani, na ukiwa tayari kuweza kunipatia kila kitu kilichoachwa na baba nusu kwa nusu, hapo tunaweza kuanza kuongea. Lakini kama huwezi, milioni 300, jiandae mahakamani. Ramlitha, simama tuondoke. Hakuna kingine tunachokihitaji hapa. Hakuna mwafaka utakaopatikana mpaka mahakamani. Vipi, mbona unagonga mlango wetu na unaangalia kama umepigwa na butwa? Umekuja kufanya nini hapa? Nilikuwa nimekuja kumtafuta mzee Pembe kwa sababu aliniambia leo atakuwepo nyumbani, na kwa kweli leo lazima niweze kuonana naye. Alafu nilikuwa namtafutia yule mama mtu mzima kwa sababu mimi na yeye tukikaa tukizungumza tunazungumza masuala ya kiutu uzima. Wewe unaonekana mwenzangu hata siku nyingi hauna huku duniani. Kwa hiyo tafadhali naomba uniitie yule mama mtu mzima, na kama mzee Pembe yupo basi itakuwa ni vizuri, hakuna haja huyo mama mtu mzima, niongee mwenyewe tu na mzee Pembe. Hebu acha kuongea kama cheriani. Niambie unamtafutia nini mzee Pembe? Kwa sababu mzee Pembe mimi ni baba yangu. Sasa wewe unamtafutia nini? Sina sikukuu nyingi duniani ama ninazo, wewe hizo hazikuhusu. Nilichokuuliza ni kwamba unamtafutia nini babangu? Maanake umevaa kingumbaru. Sasa nataka kuelewa. Miguu ilikokutoa huko ilikokutoa mpaka ukafika hapa, unamtafuta mzee Pembe katika mavazi hayo uliovaa. Unachomtafutia kitu gani? Na mimi nadhani unielewi, mtoto mdogo. Mimi sijaja wala hata kulumbana na wewe. Nimekuja kumtafuta huyo baba yako. Tena vizuri kabisa wewe baba yako. Kumbe ana mbegu nzuri namna hii. Basi ngoja nikwambie, baba yako mimi ni kimada chake. Nampatia baba yako usingizi. Na ndo nimekuja kumuona hapa baba yako. Ameniambia nije nimuone. Basi mimi nitakuwa mama yako mdogo. Wewe ukawa mamangu mdogo? Mamangu mdogo wapi? Nani amekudanganya? Huyo mtu mzima ambaye unamuongelea uliyemkuta humu ndo mke wa mzee Pembe. Mke wa mzee Pembe? Mke wa mzee Pembe kivipi jamani, wakati mimi yule mama mwenyewe aliniambia kwamba ametoka kijijini, shangazi yake mzee Pembe, sijui ana ndugu gani. Mimi sikutaka hata kujua. Vipi? Kwani hujanipenda kuwa mamako mdogo? Sikiza nikwambie, wazee hawa wana magonjwa mengi. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa gani? Mimi dogo dogo ndo nitaweza kumlea baba yako. Sasa mwenzangu, ukianza kunikimbiza namna hii, unategemea wewe utaweza kuweza kumsaidia baba yako pindi atakapoumwa kama sio mimi mamako mdogo? Msichana, unaelewa kile ninachokizungumza? Na kuomba uondoke mara moja. Kama unaithamini sana maisha yako, usitake kuja kuvuruga familia za watu. Kama ni kudanga, atafute sehemu nyingine ya kudanga. Na kama ni mzee Pembe mnakutana naye, sio hapa nyumbani. Tena akikuuliza mwambie binti yake ndiye aliyekutana na wewe akakwambia nitakuchoma na maji moto. Nyang'au wewe. Mama, shikamoo mama. Shika na wewe kama ni mali nenda kajenge kwenu. Nataka kujua wewe ni kitu gani ambacho umewaambia hawa manyang'au wenzako? Unawaambia kwamba Jose anaweza kukupatia wewe ujauzito? Wewe nguchiro mzee wewe. Jose haja kupatia ujauzito. Nakwambia nitaruka kama nyoka ujeledi. Eti unaniambia umebeba mimba ya Jose. Wewe takataka wewe. Tena unasubutu kabisa kuweza kufungua kinywa chako kichafu hicho. Hapana mama, mimi sijasema kitu cha namna hiyo. Kwani hiyo hadithi umepata wapi? Mimi sio mjamzito, mimi ni mzima kabisa wa afya kama ninavyoonekana. Na kama hicho ndo kilichokuleta hapa mama, tafadhali naomba uweze kuondoka, kwa sababu hapa penyewe mimi nimepatiwa tu msaada baada ya wewe kunifukuza, na wenyewe watakapokuja na kukukuta hapa watajua mimi na wewe labda kuna kitu ambacho tunashirikiana. Mama, tafadhali naomba uweze kuondoka. Hao takataka wenzako, vinuka mkojo wenzako, wachafu kuoga wenzako, ndio ninaotaka nikutane nao hapa, Na hakuna mahali popote ninapokwenda mpaka nitakapokutana nao na kuongea nao. Sasa wapigie simu huko walipo, waambie niko hapa. Wakati nikimalizana na wewe, nitakuja na hao nyang'au wengine kuweza kuzungumza nao. Tena katika maisha yako usije ukalogwa hata kufungua mdomo na kuweza kutamka kwamba eti Jose anaweza kukupatia ujauzito wewe. Uchafu kabisa, laana. Mama tafadhali, hapa ni nyumbani kwa watu. Sidhani kama tunatakiwa tupige kelele namna hiyo. Mama, unaweka maisha yangu hatarini. Sina mahali pengine pa kwenda hapa mjini. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Nimeshakwambia hapa siondoki. Siondoki. Mlikuja kuungana ili muweze kuiharibia familia yangu maisha. Unafikiri naweza kuwaacha nyinyi mkakaa kwa amani? Mmeungana. Ama ni wewe uliiba hizo taarifa katika nyumba yangu alafu ukaja ukawakabidhi hawa? Taarifa kwenye nyumba yako? Taarifa gani mama unazozungumzia? Lo, bora umeniagizia nikaja huku. Kijembe leo kidogo nilimwona kijembe na mtoto wako. Mtoto wako yule nakwambia tena, mbona kuniambia kama una binti tena mkubwa namna ile? Na yule mwanamke niliyekutana naye mbona kuniambia kama mke wako? Hakuonyesha hasira na mimi. Vipi tena mzee Pembe? Ungeniambia jamani, mazingira yangu niyajue. Manake mimi nilikuwa naenda kuhatarisha maisha yangu. Ukaniambia kwamba mke una na mtoto hauna.
Hebu sikiliza kwanza nikwambie binti. Wewe ni nani? Wewe unaniambia kwamba mimi na wewe tuliwasiliana katika mtandao wa kijamii. Mimi niliyowasiliana naye ni msichana ambaye kidogo ni mashallah ameumbika umbika. Sasa wewe umekuja hapa ni kama vile ni mtu ambaye yani ameanguka bafuni. Eti kile nilichokiona kwenye mtandao kiko wapi? Na kidogo ulikuwa ni mzuri wa kuvutia. Picha zilikuwa zinavutia. Sasa nakuja kukutana na kituko cha rajali.
Babangu, mbona kama unanichanganya? Mimi mwenyewe nilidhani nimekuja kukutana na kijana. Kidogo ndevu zimechachamaa kama vile buyu. Vipi mzee wangu? Yaani unaona mapungufu yangu tu? Kwani mtu akipiga picha na simu aliyotumia kama ina mwanga mzuri na inaweza kumpendezesha vizuri, shida inakuwa iko wapi? Lakini mtu si mimi. Si nimekwambia mimi naitwa Shikuke? Au umeniona sana nimekuwa mweusi kama makalio ya sufuria? Mzee wangu, usinichanganye bwana. Wewe mwenyewe una upara. Kule ukuonekana vizuri, ulionekana una nywele. Alafu kijana kijana, mimi nakutana na babu. Wewe niambie, dili ni ngapi? Pesa yangu ni shilingi ngapi? Nikaenda nikakupatia mzigo na mimi niondoke.
Hebu sikiliza nikwambie, hapa sikupatia hata soda. Hakuna chochote ambacho utachokipata kwangu. Hakuna hata senti 5. Kwa sababu katika mifuko yangu mimi sina chochote. Na kama unavyoniona mimi ni mtu mzima sana. Wewe unaonekana umekubuu. Sasa sikiliza nikwambie msichana, ni bora ukanyanyuka ukaondoka zako. Nimekuja kukutana, nimeng'oa nanga, maana nimekuja kukutana na nazi koroma.
Babangu, nadhani hapa ushajichanganya. Ushajichanganya wewe mzee. Hapa kelele moja tu. Yaani ni tatifu wa mambo hapa, kila mtu atakuja kujia na kutuzingira hapa. Hebu nipatie hela nauli na pesa ya kula leo. Hapo naweza nikakuachia. Kwanza umenileta kwenye kibanda gani hiki? Umenileta kwenye mama ntilie? Watu wamezoea kunipeleka mimi hoteli za maana. Naitwa Shikuke. Hoteli za maana mimi naingia. Unakuja kumleta kajambanani na bado unanitishia maisha. Mzee, tusichezeane hapa. Weka pesa mezani. Pesa ya kula leo na pesa ya nauli. Samahani, nimekuja kwa sababu mtoto wangu nimejua yuko hapa. Kuna vitu ambavyo haviko kamili kule nyumbani. Sasa nikawa nimejua yuko hapa niweze kuongea naye. Vipi? Unaweza ukanisaidia mafuta kidogo, alafu atakapokuja Shikuke niweze kukuletea pesa.
Unaweza kunisaidia mafuta kidogo, alafu atakapokuja yule ngubaru mwenzangu nikuletee pesa. Wewe mama, wewe mtu mzima, wewe mtu mzima, wewe utapigwa na radi katika tako lako moja, nani nipigwa na radi lingofolewa lipate weusi. Unataka kuniletea ujinga hapa? Yaani mnakuja hapa mnanidanganya danganya, mnachukua mangungu, mnachukua vitu vyangu. Kwa sababu mtoto wako alikuwa ananipa magonjwa. Tena wacha nikwambie, unajua ni magonjwa gani mimi? Nakojoa chai ya rangi. Nimekwenda nimepatwa madawa ya kutosha, nikaambiwa kwamba mimi nina gono. Mtu mzima na umri wangu huu nina gono.
Sasa wewe bwana, magonjwa yanatoka wapi? Binti yangu mimi mzima kabisa, na hivi ninavyojua mimi binti yangu anakupenda wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anampenda. Wala binti yangu sio mtu ambaye anahangaikaga hangaikaga, ni mtu ambaye anatulia sehemu moja. Bwana wewe, nilichokuja kukuomba ni kuweza kupata mafuta tu, na hiyo pesa yako si unalipwa? Kwani shida iko wapi? Mambo yote hayo unayoniambia yanatokea wapi? Eh? Hebu tuongee kama watu wazima. Kama umeshindwana na binti yangu, hata mimi pia naweza kukusaidia hivyo binti yangu anavyokupaga.
Yaani nyinyi wote ni wafuska, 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 wafuska. Wafuska, wafuska, wafuska. Unataka kunipa nini ma? Unataka kunipa vitu ambavyo vimeoza. Hivyo vitu vimekuwa na mpaka vimezeeka, vimelala luka. Unataka kunipatia yaani familia nzima wanataka kuniua. Mmepanga kuweza kumuua Mangungu. Mnafikiri kwamba mnaweza kurithi ya kakaduka? Mama, hakuna chochote unachokipata hapa. Ni bora ukaondoka ukaenda nyumbani, kwa sababu nitakapopata mashetani, yaani kichwa changu kina wadudu.
Baba, kuna usalama kweli? Nimekutana na kina Sheryl hapo nje. Kwa namna walivyokuwa wanatembea ni kama huku ndani mazungumzo yajaenda vizuri.
Mazungumzo yaende vizuri vipi binti yangu? Hivi unajua huyu Sheryl kichwa chake sio kizuri. Anataka milioni 300.
Milioni 300? Milioni 300 kwenye nini baba yangu? Mbona ni pesa nyingi sana hiyo? Anajua kitu anachokizungumzia. Kwa hiyo amekataa kuweza kukupatia zile document ama amesema kwamba atakupatia?
Anahitaji niweze kumpatia milioni 300 ili tuweze kumalizana, na anadai kwamba hiyo pesa baba aliyoiacha kwamba niliweza kuizalisha. Sasa sijui wakati naizalisha ni yeye alikuja kushirikiana na mimi katika kuzalisha ama ni kitu gani? Nashindwa kuelewa. Yaani hapa nilipo mwanangu nimechanganyikiwa. Nilidhani kwamba ningeweza kumwingia kirahisi Sheryl, lakini anaonekana ni mtu ambaye yuko tough. Sio kirahisi rahisi tu hivi, tunaweza kweli kupoteza kila kitu kwa sababu milioni 300 ni a lot of money.
Yaani mimi mwenyewe hata siwezi kumpatia hiyo pesa. Hivi shangazi Sheryl anajikuta ni nani? Kwa nini anatumia hili swala kama ili kuweza kutuumiza sisi? Kwa nini anatufanyia namna hii? Ina maana alikuwa amejipanga kwa haya yote. Haya, na huyu aliyekuja naye mpambe wake, yeye amesema nini? Amesahau kwamba wewe ndio uliyemwokota akiwa mtoto katika mto na ukaweza kumlea katika familia yetu. Eh? Yeye anashauri nini? Ama yeye amekuja kama mpambe kuweza kusikiliza tu?
Kwa kweli hapa inaonekana mimi ndugu yangu ndio changamoto. Huyu Ramleta yeye yupo tu, hana chochote cha kupoteza mwisho wa siku. Na hapa penyewe wale wawekezaji wengine wananisumbua. Ni lazima tuweze kuweka mambo sawa, na hapa yani kichwa kinaniuma. Ebu kwanza, kabla tuendelee nao mambo mengine, nenda kakagua hizo project kabla zijafika kwangu, kwa sababu tayari nimelemewa.